يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala aliumba viumbe majini na wanadamu kwa lengo la kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala jalla wa azz: wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu mimi peke yangu. Ibadallah, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba wanadamu wakamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wakampwekesha kwa muda wa karne 10, watu wote wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala bila kumshirikisha. Qala rabbuna jalla wa ala: wama kana an-nasu illa ummatan wahida fakhtalafu. Wama kana an-nasu illa ummatan wahida fakhtalafu, watu wote walikuwa ni umma mmoja kwenye dini moja wakimpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fakhtalafu, kisha baada ya karne hizi 10 wakakhtalifiana na kuanza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu: kana baina Adam wa Nuh 10 qurun kulluhum fil Islam, فوقع الاختلاف فعبد الأصنام والأنداد والأوثان، فبعث الله النبيين بآياته وبيناته وحججه الدامغة. Ibn Abbas radiyallahu anhu asema kwenye kutafsiri aya hii, watu walikuwa kitu kimoja karne 10, watu wameishi kwenye tauhid baina Adam na Nuh, hakukushirikishwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha ikaanza ikhtilafu, yani watu wakaanza kuleta ushirikina, wakaleta ikhtilafu hii kwenye dini kwa kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma mitume kwa ajili ya kuwarudisha watu kwenye tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kana an-nasu ummatan wahida فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Watu walikuwa umma mmoja kwenye Uislamu wa kumwahidisha Allah subhanahu wa ta'ala baada ya shirki, Allah subhanahu wa ta'ala akatuma manabii na mitume ili kuwarudisha watu kwenye tauhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapatia hizi umma ni kuwatumilizia hii mitume ili kuwaonya na kuwatahadharisha na uovu wa ushirikina. Na katika waliotumilizwa ni Musa alayhi salam. Qala rabbuna wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Musa alayhi salam akatumilizwa na alikuwa ni rasul na nabii, akatumilizwa na Taurah aje awarudishe watu kwenye dini ya sawa, awarudishe watu kwenye tauhid. Ibadallah, na katika neema Allah subhanahu wa ta'ala akamtumiliza Isa alayhi salam, akamtumiliza Isa alayhi salam, na Allah subhanahu wa ta'ala akamtamsha hali akiwa mchanga baada ya watu wake kumtuhumu mama yake kwa uzinifu. Qala inni abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya. Qala inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, atani alkitab, Allah amenipatia kitab, waja'alani nabiyya, na amenifanya kwamba mimi ni nabii. Akatuma mtume huyu alayhi salam na Injil, akapewa kitabu ili kuwarudisha watu kwenye usawa na kuwarudisha watu kwenye tauhid, wasimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wakafanya tahrif baada ya kuondoka mitume hawa, kukageuzwa vitabu hivi na wakaleta ambayo hayapo wakayafanya yapo, wakageuza kwenye vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rabbuna qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan linnas, lakini taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira. Qul, waambie Mtume Muhammad, man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa, nani aliteremsha kile kitabu aliyokuja nacho Musa? Nuran, kuna nuru na uongofu. Nuran wa hudan linnas, uongofu uko kwenye vitabu hivi, yani kuwarudisha watu kwenye tauhid. Lakini taj'alunahu qaratisa tubdunaha, hivi ndivyo walivyofanya Mayahudi, wakaleta karatasi zile ambazo wazitaka za wafiki wakaziweka wazi. Watukhfuna kathira, na mukaficha mingi ambayo yaendana sambamba na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqala ta'ala wa inna minhum lafariqan yalwuna alsinatahum bilkitab litahsabuhu min alkitab wama huwa min alkitab ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. Allah subhanahu wa ta'ala asema wapo katika wao yaluna alsinatahum bilkitab, kupindisha ndimi zao kwenye kitabu, wakaleta ambayo hayapo. Wayaquluna huwa min indillah, kisha wakasema haya toka kwa Allah, wama huwa min indillah, wala hayatoki kwa Allah. Na uongo huo usema wayaquluna ala Allahi alkadhib, na wamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala uongo huu, sio kwamba hawajui. Wa hum ya'lamun, na wingi wajua kwamba huu ni uongo asingiziwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, baada ya kufanyika tahrif kwenye vitabu hivi viwili na Allah subhanahu wa ta'ala kuwatuma hawa mitume wakaleta tauhid na dini ya sahihi, lakini watu wakapindisha. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ndio atakuwa hakimu yale ambayo Yataafikiana na yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam basi ni sawa, na yale ambayo hakuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam basi ni batil. Qala ta'ala: wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqq liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzala Allah wala tattabi' ahwa'ahum amma ja'aka min alhaq. Kisha mufahamu, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab, tumekuteremshia hii Qur'an kwa haki, na hii Qur'ani katika kazi yake ni kusadikisha yale yaliyotangulia katika vitabu, kusadikisha kwamba vitabu vilivyotangulia vilikuja kulingania tauhid. Wa muhaiminan alayhi, na hii Qur'an itakuwa ni muhaimin, yani ni amin kwa vitabu vilivyotangulia, bimaana kile ambacho kimekhalifu Qur'ani basi si sawa, na kilichoafiki Qur'ani basi ndio sawa. Fahkum bainahum, hukumu baina yao. Fahkum bainahum bima anzala Allahu alayka min alkitab, wa hukumu kwa kile alichokuteremshia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitab. Wala tattabi' ahwaahum amma ja'aka min alhaq, wala usifuate yale waliokuja nao na hawa zao na matamanio ya nafsi zao, ukaacha ile haki aliyokupatia Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamuni, wakiacha kufuata hayo na ikiwa hawatachukua hukumu yako, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, basi fahamuni kila watu na kila watu waliotumilizwa wana sheria na mifumo yao, wana sheria na manhaji yao kwenye kufuata kumtekeleza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Waislamu tuna sheria yetu na manhaji yetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea, na kila kiumbe aliyediriki risala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajib, si khiyar, ni wajib kufuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ikiwa mtu atakataa, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, tumewekea sheria na manhaj ambao mwafaa muifuate, na kila Muislamu afaa ajue sheria yake na manhaji yake ni ipi. Na katika manhaj na sheria iliyokuja kwenye dini hii, Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kutumilizwa kuhukumu baina ya hawa, kisha akatuletea katika yale ambayo watu wafaa wayafurahikie. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na idi mbili ambazo ndio sheria na Waislamu wafaa washerekee kwenye idi hizi. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna likulli qaumin 'ida wa inna hadha 'iduna. Rawahu al-Bukhari wa kana yawm al-fitr au yawm al-adha. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kila watu wana idi zao, kila watu wana idi zao, na sisi Allah amejalia hii ndio idi yetu. Akisema maneno haya ilikuwa ni siku ya fitr ama adha. Ibadallah, kwa hiyo Waislamu wana idi zao, hawafai kusherekea idi za mwingine yoyote. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، فقال صلى الله عليه وسلم ما هذان اليومان؟ قال كنا نلعب فيهما في الجاهلية. فقال إن الله قد أبدلهما بهما بخير، أو قد أبدلهما Bihima khaira, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, ama alipokuja kwenye mji wa Madina akapata watu washerekea kwenye siku mbili na wacheza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawauliza, hizi siku mbili ni nini? Wakaambia, hizi siku ilikuwa tusherekea kwenye jahiliya. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, basi Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishia siku bora zaidi ambazo ni siku ya Eidul Adha na Eidul Fitr. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza kusherekea siku hizi ambazo hajaziwekea sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawabainishia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezibadilisha kwa kuwapatia siku bora zaidi, siku ambazo ni Eidul Fitr na Eidul Adha. Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja kati yenu wenye dini ya Kiislamu fahamuni kwamba Allah amewapatia sheria na manhaj ambao watu wafaa waifuate. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala amewekea mfumo wa Islamu na sheria ya kuifuata. Hatapotea yoyote yule atakayefuata yale aliyoyaacha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kujiepusha na kila lile alokuja kulikataza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, mwenye kufanya hivi huyu ni mu'min, na katika sifa za mu'min Allah subhanahu wa ta'ala alizomsifu nazo ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina la yashhaduna az-zur, walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama, ni wale ambao hawashuhudii zur na wakipita kwenye upuzi hupita kwa utaratibu na hupita kwenda zao, hawashuhudii zur. Qala Abu al-Aliya wa Muhammad ibn Sirin والضحاك وربيع بن أنس هي أعياد الكفار. والذين لا يشهدون الزور, wale ambao hawashuhudii zur, yani idi za wasiokuwa Waislamu. Mu'min hafai kushuhudia kwa namna yoyote ile wala kusaidiana kwa namna yoyote ile, kwa sababu ibadallah, kusherehekea siku hii ni katika kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala na kudai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amezaa katika siku ile, wal'iyadhu billah. Rawa al-Bukhari fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما رواه عن ربه: يشتمني ابن آدم، يشتمني ابن آدم، وما ينبغي له أن يشتمني، أما شتمه فقوله إن لي ولد. Mtume sallallahu alayhi wasallam apokea kwenye hadithi hii, hadithul qudusi, Allah subhanahu wa ta'ala asema mwanadamu yanitusi na alikuwa hafai yeye kunitusi. Kunitusi kwake ni kusema kwamba mimi nina mtoto. Ibadallah, hii ni kauli ambayo majabali yamekaribia kupasuka, ardhi zimekaribia kupasuka pasuka, na kadhalika mbingu. Viumbe hivi vikubwa vimekasirika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuambiwa maneno haya. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda An da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Waqalu ittakhadha arrahmanu walada, wasema Allah ana mtoto. Laqad ji'tum shay'an idda, mumekuja na jambo kubwa. Takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada. Mbingu zimekaribia kupasuka, majabali yamekaribia kumumunyika, na ardhi kupasuka pasuka, kule kusema Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto. Hivi Muislamu moyo wake haushtuki kuambiwa kauli hii, akashirikiana kwa namna moja ama nyingine kwenye kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala? Ya ahla alkitab, ya ahla alkitab la taghlu fi dinikum. Allah subhanahu wa ta'ala wanadi ya ahla alkitab, enyi watu wa kitab, la taghlu fi dinikum, musivuke mipaka kwenye dini yenu. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, musimsemezee Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ukweli. Na mufahamu, innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah, Masih Isa ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa kalimatuhu, na ni neno lake, kalima alqaha ila Maryam, aliyomwekea Maryam, wa ruhun minh, na ni roho iliyoanza kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqulu thalatha, musiseme kwamba Isa ni moja katika Mungu watatu. Intahu, wacheni hiyo, khairan lakum, hii ni bora kwenu nyinyi. La taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Nani asiyefahamu, si Waislamu wala wasiokuwa Waislamu, kwamba Krismasi haiko kwenye vitabu, si Biblia wala si kitabu chochote kilichoteremshwa na Allah subhanahu wa ta'ala, haipo. Yafahamika ni jambo la uzushi. Hata wale Wakristo sahihi wajua hii ni bid'a, wale wanaofahamu wajua hii ni bid'a na hawasherekei, kinyume na wale waliopotezwa ikazushwa kwenye dini yao, akasingiziwa Allah subhanahu wa ta'ala uongo. Na wenye kufahamu historia hii wafahamu kwamba hili ni jambo lilozushwa na wamelizusha karibuni, si zamani. Wakamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala, wakadai kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mtoto na yuwazaa kwenye siku hii, waliyadhu billah. Ibadallah, Uislamu umetuamrisha kuwafanyia ihsan wasiokuwa Waislamu na kuishi nao kwa wema. Qala ta'ala, la yanhaakumullah 'anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala hajawakataza kuketi na wale ambao hawana uadui na nyinyi, mkawafanyia wema, mkaishi nao kwa ihsani, bali Uislamu watuamrisha kuwafanyia ihsani. Lakini ikifika kwenye mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hapa Muislamu hafai kushirikiana nao. Kifika kwamba hapa ni kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala, basi haifai kusaidiana naye kwa lolote. Hata maji ya kunywa ikiwa wahisi atakwenda kunywa kwa ajili ya kusherekea hii siku yake, hufai kumsaidia kwenye hili. Na hii ni rahma kumwonea yeye kuacha kumtusi Allah subhanahu wa ta'ala. Intahu khayran lakum, innama almasihu Isa ibn Maryam rasulullah wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Saidianeni kwa wema na ucha Mungu, wala musisaidiane kwenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwenye madhambi na uadui. Ibadallah, fahamuni Waislam, yoyote atakayempongeza mtu katika siku hii ama akampamba pamba asimambie ukweli, ajue atakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ajue yuajiweka katikati ya hasira za Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, man hanna'a 'abdan bima'siyatin au bid'atin au kufrin faqad ta'arrada limaqti Allahi wa sakhatihi. Yule atakayempongeza mtu kwa maasiya ama kwa bid'a ama kwa kufur, basi yafahamu amejiweka kwenye hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Waislamu, Eid ya Krismasi haiwahusu wala haiwahusu wao ambao washerekea, na wao wafahamu kwamba hili ni jambo limeletwa wala halikuwepo kwa Wakristo waliotangulia. Wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bilkitab litahsabuhu min alkitabi wama huwa min alkitab. Wakapindisha, wakapanga, wakasuka, wakasema hii Krismasi ni siku aliyozaliwa Isa, bali ilipoanza ilikuwa akisherehekea Septemba, na wingi wao katika wanachuoni wao wasema alizaliwa katika mwezi wa Machi. Kwa ni bid'a kwenye dini yao na ni kufur ambayo wamsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kwa kila Muislamu afahamu dini yake na aketi kwenye mipaka yake, asije akajitumbukiza kwenye mambo ambayo yatamtia hasira Allah subhanahu wa ta'ala. Ikishuka hasira Allah subhanahu wa ta'ala ikamchanganya na yeye pia. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam wa baraka.
تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.